Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Na moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na panga zito, panga ambalo limeweza kupitishwa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Hii ni kutokana na klabu hiyo kuweza kuona kwamba msimu wa mwaka 2022 wameweza kuteleza hususan katika suala la usajili. Kwa hiyo msimu mpya 2023 klabu ya soka ya Simba msimu huu 2024 basi wanahitaji kufanya maboresho ya kikosi chao. Kwa hiyo Simba wameweza kupunguza idadi ya wachezaji wengi ambao kwa upande mwingine Simba wanaamini kwamba wameshindwa kuonyesha kiwango. Kwa hiyo Simba mara baada ya kufanya maboresho ya kupunguza wachezaji, basi watakwenda kuboresha kikosi chao kwa kusajili wachezaji wapya, wachezaji ambao watakwenda kuifanya Simba kuwa bora katika msimu mpya 2023 2024. Ifahamike klabu ya soka ya Simba kupitia uongozi wao umeweza kufanya kikao cha siri, na kikao hiki kimeweza kuselekti majina ya wachezaji ambao wamewaona kwamba wameshindwa kuendana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wameweza kuwatema katika kikao ambacho kimeweza kufanyika, na ifahamike wachezaji hawa mara baada ya ligi kuu ya NBC kumalizika, basi watakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ngoja tukaianzie orodha ya wachezaji wazawa. Mchezaji wa kwanza ni golikipa Beno Kakolanya, ambapo Beno Kakolanya ifahamike ni kwamba golikipa huyu amemaliza mkataba na amegoma kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba wameweza kulipitisha jina lake katika orodha ya wachezaji ambao wanaondoka Simba mwishoni mwa msimu huu. Lakini mchezaji wa pili ni Gadiel Michael Mbaga, ambapo mchezaji huyu anacheza eneo la fullback ya kushoto. Za ndani kabisa viongozi wa Simba wanakwenda kumtema mchezaji huyu mwishoni mwa msimu kwa sababu tayari jina lake limeweza kuorodheshwa kunako orodha ya wachezaji ambao wanaondoka Simba mwishoni mwa msimu. Lakini bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Nasoro Kapama. Nasoro Kapama alijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club akitokea Kagera Sugar, lakini mchezaji huyu ameshindwa kuendana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mchezaji huyu anakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu. Mchezaji mwingine wa mzao ambaye Simba wanakwenda kumwacha ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo mchezaji huyu amedumu Simba kwa miaka 13, lakini za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba kocha Roberto Oliveira hana mpango wa kumtumia. Kwa hiyo viongozi wa Simba wameweza kulipitisha jina lake katika orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa. Mchezaji mwingine ni Habibu Kiombo. Habibu Kiombo ni mzao ambaye kwa upande mwingine Simba walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi. Kwa hiyo Habibu Kiombo anakwenda kuondoka Simba mwishoni mwa msimu huu. Mchezaji mwingine ni team captain John Raphael Bocco, ambapo za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kuachwa Simba mwishoni mwa msimu. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wazawa. Turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuwatema. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Ouattara Momo, ambapo beki huyu ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi. Kwa hiyo Simba wanakwenda kumwacha. Bila kumsahau Joash Acheni Onyango ameomba kuondoka. Kwa hiyo uongozi wa Simba umeweza kumkubalia ombi lake. Mwishoni mwa msimu Onyango anakwenda kutimka Simba. Lakini eneo jingine ni eneo la kiungo Ismail Sawadogo, licha ya kuomba uongozi wa klabu ya soka Simba umpe nafasi ya kucheza msimu ujao, basi kiungo huyu Simba wanadai kwamba wanakwenda vitani. Kwa hiyo mchezaji huyu anakwenda kuondoka mwishoni mwa msimu. Mchezaji mwingine ni mchezaji Augustine Okrah The Magic, ambapo mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine walitarajiwa kufanya mambo makubwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini ameshindwa kufanya mambo.
Kwa vile ambavyo watu wengi walikuwa wakisubiria. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu, lakini kwa upande mwingine kuna majina ya wachezaji ambao wameomba kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni mchezaji Pape Ousmane Sakho pamoja na Moses Phiri Jenerali, ambapo wachezaji hawa kwa upande mwingine ifahamike wameomba kuondoka Simba. Kwa hiyo Simba mmojawapo hapo watakwenda kumwacha ili waweze kumsajili mchezaji mwingine. Sasa kama ni mdau wa Simba, hebu nenda eneo la comment. Je, Simba wamwache Sakho ama Moses Phiri? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.